Performance yake ambayo tuliitazama, uliitazama vipi?
Kwa muda mrefu alikosekana kutokana na sababu tofauti tofauti, ikianza kwa majeruhi ambayo ilisababisha akae muda mrefu. And sio Simba tu, ikaasili mpaka national team hakuweza kuwepo, lakini amerejea. Yes. Daraja lake linajulikana, ni mchezaji mzuri na kuna moments ambazo unaweza ukasema kama ni mtu ambaye alikuwa anaangalia mpira alafu mjui Manula, anaweza akasema ni kipa mpya au anafanya vitu vipya, lakini vitu ni vile vile kwa ubora, na hii inatukumbusha kwamba daraja lake sio daraja la chini ama daraja la kawaida, ni miongoni mwa magolikipa bora kwenye ligi yetu. Alafu kingine kinachochagiza zaidi kwanza ni mzawa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba tuna golikipa mzawa ambaye ukimweka na wachezaji wengine wa hilo eneo ambao ni wazawa still amewaacha regardless hajacheza muda mrefu. So to me alikuwa na moments ambazo nasema yes, unahitaji kipa wa namna hii. Licha ya kwamba hajacheza muda mrefu, lakini haikuwa sababu ya yeye labda kuwa chini ya kiwango kwenye zile moments ambazo anahitajika kufanya saves na alifanikiwa. Kwa hiyo kwangu sio kitu kipya, Manula ameshafanya sana.
Ndio.
Kuwa golikipa bora miaka 4 mfululizo kwenye ligi sio issue ndogo. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ni golikipa mzuri, lakini pia ukiachana na uzuri huo pia anacheza sehemu ambayo ina wachezaji ambao wakati mwingine anasababisha endelee kuwa bora, sio anafikiwa sana. Lakini kwenye zile saves ambazo aweza kufanya juzi unasema yes, eneo la Simba lina makipa ambao mpishano wao wa viwango haupishani sana. Yani ukimweka Pimpin Kamara, ukimweka Manula, ukimweka Ayubu, unaweza ukasema yoyote anaweza akacheza kutokana na vile ambavyo atakuwa ameperform kwenye kiwanja cha mazoezi, kutokana na mwalimu ambavyo anafanyaje, anaona performance. Lakini kiujumla Manula amekuja kuongeza kitu kingine sasa ndani ya Simba. Amekuja kuongeza tena ushindani wa namba ndani ya Simba, kwa sababu hakutakuwa kuna urahisi kama atakuwa amerejea moja kwa moja, atakuwa na train na team na kocha anakuwa anamconsider kwenye tournaments, maana yake kutakuwa na ushindani mkubwa pale ambapo mmoja wao kati ya hawa watatu, maana mimi naweka hawa watatu kama top quality, achana na Abel, achana na Ali Salum kwenye level ya quality, hawa watatu unaweza ukasema hawajapishana sana, yani ni vitu vidogo vidogo ambavyo pengine labda Manula hana anavyo Kamara, labda Kamara hana anavyo Manula, ama Ayubu hana anacho nani mwenzake. Kwa hiyo kwangu na watemu hawa watatu kwamba wanaleta ugumu, wataleta ugumu zaidi kwa eneo la goalkeeping ndani ya Simba kwa sababu ya huo ubora wao. Kocha akitaka mchezaji ambaye ana footwork nzuri, unaweza kusema kuna utofauti kati ya Kamara na Manula, kati ya Kamara na Ayubu. Confidence level labda ya Kamara akiwa na mpira mguuni unasema ana relax, anaweza akacheza vizuri zaidi. Lakini sasa hivi pia unaona Manula ni goalkeeper ambaye anaweza akatoka kwenye eneo lake akasogea akaingia hata kwenye hawa center backs wawili ambao wanakuwa wametanua kuingia katikati kuongeza option ya kupasia, unanielewa, kuvunja hata mtego wakati mwingine. Kwa hiyo hivyo vitu vile vinafanyika. So itakuwa kazi ngumu zaidi kwa kocha namna gani atakuwa anamhitaji kipa ambaye kutokana na uhitaji wa mechi anamhitaji, lakini kwenye ubora, sijui catching ability, unaweza kusema namuona Manula hana shida. Kwa mfano sivyo amefanya juzi, unaweza kaangalia namna ambavyo anaweza kudive, ilikuwa ni goli lile, lakini kipa wa kawaida unaweza kusema ni goli. Kwa hiyo maana yake pale pia kocha wakati anaendelea kuona mchezo anasema yes, kuna golikipa ndani yake. Kwa hiyo mimi naona kabisa kama nikija kuulizwa swali kwamba eneo gani au yani timu gani itakuwa labda na magolikipa ambao bora zaidi, ambao pia bora zaidi tunawatemu kwenye vitu gani, kwenye standard ya viwango vyao. Inawezekana kwenye ligi ya hizi timu 16 ya NBC Premier League, kwa hawa magolikipa watatu Simba inawezekana wakawa wamewaacha mbali timu zote zile, kwa sababu Manula, Lakred, Pinpin, top quality goalkeepers.
Simba kwa mweka Pinpin. Kabisa hapo kiungo.
Yes.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.